Mtazamaji, bwana, mambo yanazidi kuwa moto. Mwijaku bwana anajuta kwa kile ambacho kimetokea, jambo ambalo limehappen huko mtandaoni baada ya video kusambaa, video chafu za Mwijaku kusambaa akiwa yuko na mwanadada mwenye asili ya kizungu akiwa anashikana shikana na mvua nguo na mbusu, anamchezea makalio na vitu vingine kama hivyo. Bwana, hili jambo limekuja kumgharimu kweli kweli Mwijaku, na ye mwenyewe ameonekana kabisa kwamba hiki kitu ambacho kimehappen bwana kimemvuruga, kimemkera, kimemchanganya. Hivyo basi imepelekea ye mwenyewe pia kuanza kulalamika. Na malalamiko yenyewe bwana ni kwamba yameenda moja kwa moja kwa mdau ambaye yeye Mwijaku alihisi kwamba ndiye aliyevujisha hizo taarifa kwa mara ya kwanza kabisa. Yaani malalamiko haya bwana ni kwamba Mwijaku bwana ameenda kuyapeleka moja kwa moja kwa jamaa anayefahamika kwa jina la Bongo Trending Habari. Kwa mujibu wa Mwijaku, ukiangalia tu kwa haraka haraka bwana, ni moja kwa moja utaona kwamba ukipita katika peji za mitandao ya kijamii, kwa mfano ukipita kwenye peji ya Bongo Trending Habari mwenyewe ameposti pale kwamba Mwijaku amemtumia DM, yani amemtumia message DM akiwa anamlaumu kwamba alichokifanya kimemuumiza. Yaani Mwijaku bwana amekerwa, amechukizwa na kile ambacho huyu Bongo Trending alichokifanya, yani amezisambaza hizo video, ni jambo ambalo anadai kwamba Mwijaku limemuumiza. So ni issue ambayo kiukweli imeshangaza watu wengi sana kuona kwamba Mwijaku imekuwaje bwana analalamika kwa Bongo Trending Habari wakati hizi video bwana inaonekana yeye mwenyewe wakati zinarekodiwa alikuwa anajua na alikuwa anachekelea. Sasa inakuwaje sasa hivi tena anaanza kulalamika kwamba hii issue ya kusambaa kwa hizi video imemuumiza yeye. So kupitia peji ya Bongo Trending Habari mwenyewe ameposti screenshot ambayo inaonyesha DM kutoka kwake Mwijaku. Alafu hapa imeandikwa hivi, Mwijaku amemtumia message huyu jamaa, ameandika kwamba bwana, hiki ulichokiposti kimeniumiza sana, sitakaa kimya kwako, let's see the impact. And then huku upande wa pili huyu jamaa akabaki tu kuuliza ha, yani kama vile ameshangazwa na hiki ambacho amekisema Mwijaku. Yani muda ule ule majira ya saa 4 usiku wa kuamkia leo ndipo Mwijaku alikuwa baada ya hizo video tu kuvuja, Mwijaku akaposti akamtumia message huyu jamaa akiwa anamshutumu kwamba yeye ndo ameposti hizi video, amezivujisha kwa mara ya kwanza, jambo hilo limemuumiza. Na mtazamaji bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni kuhusiana na video ambazo zimesambaa. Video hizi bwana zinamuonyesha Mwijaku. Nadhani unakuwa unafahamu kwamba moja kati ya watu ambao wako very proud na ndoa zao basi ni Mwijaku. Mwijaku bwana amekuwa akijisifia sana mara kwa mara kuhusiana na ndoa yake. Amekuwa akidai kwamba yeye na mkewe bwana wanapendana mno, anamheshimu mkewe, hawezi akafanya chochote kile kibaya kwa mkewe. Na Mwijaku amekuwa akisisitiza wale vijana wengi sana waoe. Kama unakumbuka vizuri bwana, amekuwa akimwandama sana Diamond Platnumz kwamba awe anaoa, yani aoe mapema as soon as possible, aache mambo ya kurukaruka na wadada na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia amekuwa akielezea jinsi ambavyo yeye anavyoishi vyema na mkewe, mafanikio na vitu vingine tofauti tofauti. Yaani kwa kifupi bwana, katika ukizungumzia washauri wa ndoa, basi katika masuala ya ndoa bwana Mwijaku amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitoa sana ushauri kwa wadau mbalimbali ambao wapo kwenye ndoa zao. Mwijaku amekuwa akijitahidi sana kuwapa ushauri kuhusiana na ndoa, jinsi ya kuishi na wake zao na vitu vingine kama hivyo.
Lakini pia ikumbukwe kwamba katika mahusiano hayo hayo ya Mwijaku bwana amesha kupitia ups and downs nyingi sana hapo awali. Kama unakumbuka, kuna wale wanafunzi walishawahi kupigana huko vyuoni na wengine mpaka wakafikia hatua ya kumnyanyasa mwenzao kwa kumnyoa nywele, kumpiga na vitu vingine kama hivyo, kumdhalilisha, kuposti video mitandaoni, kumvua nguo, na ikawa ni moja kati ya kesi nzito kweli kweli ambayo ishawahi kutokea hapa Bongo dhidi ya wanawake kumgombania mwanaume, na mwanaume huyo inasemekana kwamba alikuwa ni Mwijaku. Lakini pamoja na hayo yote, mwanamke wake amekuwa imara, amekuwa strong, amekuwa akiendelea kusimama na Mwijaku pamoja na changamoto zote hizo ambazo zinatokea katika ndoa yake. Yaani kwa kifupi ni kwamba ndoa ya Mwijaku haiko perfect, lakini amekuwa akipambana mkewe na kuhakikisha kwamba ndoa hiyo haivunjiki. Sasa hilo bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vinampa jeuri Mwijaku na kuwa anajitamba huko mitandaoni kwa kumsifia mkewe kwamba ni mwamba kweli kweli. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba siku ya jana jioni majira ya usiku sana, takriban mida ya saa 5 hivi, ni kwamba kuna hizi video nyingine tena zimevuja, na hii sio mara ya kwanza video kuvuja. Ilishawahi kuvujaga connection kabisa ambayo ilimake headline sio kawaida Tanzania nzima na ilimtia Mwijaku matatani kwa kesi ya udhalilishaji. Kama unakumbuka vizuri bwana, kuna mwanadada anaitwa Maina. Huyu bidada bwana alikuwa na mahusiano na Mwijaku kwa siri, na mwisho wa siku bwana video zikavuja wakiwa wanafanya mambo ya faragha, jambo ambalo lilipelekea huyu bidada kwenda kufungua kesi ya mashtaka dhidi ya Mwijaku kwamba amemdhalilisha, akidai kwamba Mwijaku ndiye aliyevujisha hizo video. Sasa mwisho wa siku bwana ni kwamba Mwijaku aliweza kuitako hiyo kesi, yani aliweza kushinda kesi akiwa anashirikiana na mkewe. Yani mkewe alienda kumtetea mumewe, alitafuta wanasheria kwa ajili ya kumtetea mumewe baada ya kesi ambayo amefunguliwa na mchepuko wake. Sasa this time around bwana, kuna mambo mengine tena yametokea huko mtandaoni. Kuna hizi video zimesambaa zikiwa zinamuonyesha Mwijaku akiwa anashikana shikana na mwanadada mwenye asili ya kizungu, yani huyu bidada ni mweupe, amevaa gauni la blue, alafu Mwijaku anaonekana akiwa yuko naye chumbani, alafu akawa anamkimbilia wanaozungumza, anamchezea makalio, Mwijaku akiwa amevaa taulo jeupe. Sasa lakini pia vile vile kumekuwa na video nyingine nyingi tu zikiwa zinaonyesha tukio hilo hilo. Haijajulikana kwamba alikuwa na rekodi ni nani, lakini at the end of the day bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline. Hizi video zimevuja huko mtandaoni na page mbalimbali zimekuja kuripoti, kwa sababu Mwijaku bwana alikuwa amevuka mipaka kiasi kwamba sio tu kumchezea makalio huyu binti, vile vile alimvua mpaka nguo hapo hapo. Bidada tukamwona akiwa amevaa nguo ya ndani nyeupe, lakini pia kuna video nyingine tena akaonekana Mwijaku akiwa amemkumbatia mwanadada huyo anamnyonya mate. Sasa peji mbalimbali zikaja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa ambayo imemake headline na inaendelea kumake headline mpaka sasa hivi huko mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna peji imeandika kwamba bwana zee la kushadadia mambo ya watu tayari video zake za ovyo zimevuja.